Waliofanya mtihani wa KCSE hawatapokea matokeo yao kutokana na madai ya majaribio ya kuiba mtihani. Miongoni mwa matokeo yaliyofutiliwa mbali ni ya shule inayojulikana kama Orio. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Hatimaye watahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka wa 2021 wamepokea matokeo yao, lakini zaidi ya 400 kati yao hawakupokea matokeo yao. Hii ni kutokana na visa tofauti vilivyoripotiwa kutoka vituo mbalimbali vya wanafunzi na walimu waliojaribu kuiba mtihani huo. Wote hao watachukuliwa hatua kulingana na sheria.
We have withheld results for one very big school pending further investigation, because we want to be fair. As a result of this enhanced vigilance was that nearly all cases of cheating that would have occurred were prevented. Many mobile phones that would have been used to relay exposed examination materials were confiscated before they would be used. However, there are 441 cases reported in 2021 examination and one case of the entire center. I wish to categorically state that KNEC will not have, I wish to categorically state that KNEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders who must be dealt with decisively according to KNEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. And the 441 cases involved, for your information, unauthorized materials, 211 mobile phones, 220 and 203 mobile phones, 223 impersonation, 8 collusion, 6 causing disturbance. I think one student was almost beating the teacher, 1. Total 441.
Tume ya kuajiri walimu TSC iko katika pilka pilka ya kuajiri walimu 5,000 baada ya TSC kupokea shilingi bilioni 2.5 kutoka kwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa muda sasa kumekuwa na ukosefu wa walimu wa kutosha katika shule za umma.
The Commission will immediately embark on the exercise to recruit the teachers to ensure they report to work as soon as possible to ease the existing teacher shortage in schools. Since 2019, the government has also been allocating funds to recruit teacher interns. To date, a total of 28,000 interns have served the Commission.
Kutoka siku ya Jumatatu wiki ijayo, walimu wanaofunza chini ya mtaala wa CBC wataanza kupokea mafunzo maalum.
The first phase of this training will involve 60,000 teachers drawn from both public and private secondary schools, including special needs institutions, and will be concluded on 13th May 2022. The target is to train all the 116,024 secondary school teachers by the end of this year.
Usajili wa watahiniwa kutoka gredi la 6, darasa la 8 na kidato cha 4 watakaofanya mtihani mwishoni mwa mwaka huu utaanza wiki ijayo kutoka tarehe 27 mwezi wa Aprili hadi tarehe 14 mwezi wa Mei.
And because I know that many parents are watching this, we want to appeal to you that if you have a child in grade 6 or class 8 or Form 4, we are opening the registration next week on Wednesday. Please take it as your responsibility to find out whether your child has been registered for these exams, because sometimes it is very challenging when parents are calling a day before the exams to say, "I have just discovered that my child is not registered for exams."
Shughuli ya kusahihisha mtihani wa KCSE wa mwaka 2021 ulifanywa kati ya tarehe 14 Machi na tarehe 20 mwezi wa Aprili na ilisahihishwa na walimu 29,116. Sharon Baranga, TV47.